Shalom, shalom, wana wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Majina yangu ninaitwa Pastor Eric Mtalemwa, nikizungumza habari ya ujumbe wa neno la Mungu kutoka Mwanza, Tanzania, na kupitia katika chaneli yetu ya Pastor Eric Mtalemwa Baragumu TV. Nami siku ya leo nitakuwa ninazungumza juu ya kichwa cha somo kinachosema jikubali tu, jikubali tu, ama jikubali kwanza. Na katika rejea ya neno la Mungu nitakwenda moja kwa moja katika kitabu cha Zaburi sura ya 4 na mstari wa 8. Nao unasema, katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Ili neno la Mungu linazungumza kwa habari ya amani na usalama. Bwana ndiye atujaliaye kukaa katika amani na usalama. Pasipo Bwana hatuwezi kukaa katika amani na usalama, kwa maana tuna mapungufu mengi, tunapungukiwa na vitu vingi. Usalama wetu na amani yetu haiwezi kupatikana kwa watu ama katika vitu isipokuwa inapatikana kwa Bwana. Ndiyo maana mwandishi wa Zaburi anasema katika Bwana nitajilaza na kupata usingizi mara, kwa maana wewe Bwana ndiye unijaliaye kukaa salama. Kwa kweli zingekuwa ni kanga za Kikristo, ningetamani kanga nyingi kwa wakina mama ambao wanavaa kanga ziprintiwe hili neno kwamba Bwana ndiye anijaliaye kukaa salama. Ninaamini siku yako inaenda vizuri, nawe unaendelea kutunzwa na Bwana hata kama kuna matatizo ya hapa na pale, lakini Bwana ndiye Bwana wa matatizo. Tunaye Bwana wa matatizo. Kwa hiyo matatizo si tatizo tukiwa na Bwana wa matatizo. Kwa siku ya leo ninazungumza kwamba jikubali kwanza, ama jikubali tu. Kwa nini ujikubali wewe kwanza? Tunapokuwa katika maisha yetu haya, mara kwa mara tumekuwa tukikutana na vitu kadha wa kadha ambavyo wakati mwingine hatuvikubali. Si kila kitu ambacho kinaweza kikaletwa kwetu tukakikubali, na sio kwamba wewe unaweza ukaenda sehemu fulani watu wakawa wamekukubali. Unaweza ukafika kwa watu fulani ama kwenye kundi fulani ama jamii fulani ama shule fulani ama chuo fulani, watu wakawa hawajakukubali. Watapatikana wachache kukukubali, lakini hata wasipopatikana wachache kukukubali, unatakiwa ujikubali wewe kwanza. Hebu niambie, kwa mfano ulizaliwa ukiwa na hali fulani ambayo labda kwa sababu huku ni duniani, mwanadamu ni mwanadamu, hata angekuwa ni mzazi, wakati mwingine unaweza ukazaliwa ukiwa albino akakukataa, ama unaweza ukazaliwa una kaulemavu fulani wasikupokee vizuri kule hospitalini. Maana tunakumbuka zamani, hata wakati wa zamani mtoto alipokuwa anazaliwa labda ana tatizo fulani kidogo, wazazi wangeweza kumfungia ndani asitoke nje, wanafikiri labda wataaibika. Wewe kama wewe unatakiwa ujikubali kwanza. Mimi hayo ndiyo maisha nayoyaishi, kwa sababu siwezi kukuhubiri kitu ambacho sikiishi mimi. Najikubali kwanza jinsi nilivyo. Una watu wengi wa kukupinga, kwa nini na wewe unakuwa upande wao kujipinga? Una watu wengi wanaokuchukia, kwa nini nafika sehemu fulani ujichukie eti kwa sababu ulivyovifanya havikuleta matokeo mazuri? Umekwama, ulikuwa unafukuzia jambo fulani hukulipata, ama ulijikuta katika mazingira ambayo kila mmoja anakuchukia. Kwa nini ujichukie wewe? Unatakiwa wewe uwe ni mtu wa kwanza kujipigia makofi na kujishangilia, alafu kujitia moyo katika Bwana. Kujitia moyo katika Bwana. Mimi nimeanza channel yetu hii ya Pastor Eric Mtalemwa Baragumu TV. Nilianza na viewers wachache sana, na wachache mno. Na wakati nilipokuwa naona viewers watatu tu kwa siku tatu, naona viewers wawili watatu kwa siku tatu au nne tano, mimi nilikuwa ndo mtazamaji wa mahubiri yangu na msikilizaji wa mahubiri yangu. Mpaka sasa hivi mimi huwa nakaa sehemu fulani naanza kujisikiliza na jihubiri. Alafu naanza kusema, I say Pastor Mtalemwa, I say unahubiri vizuri Pastor. Yaani Pastor uko vizuri sana. Yaani namwambia Mtalemwa kama vile sio mimi, yani kama vile sio mimi. Na nakuwa kama namwambia mchungaji fulani nimekutana naye akasema, da Pastor uko smart kwa sababu hata mpangilio wa mahubiri yako vizuri, na inaonekana Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yako kwa kiwango cha ajabu sana. Alafu wakati mwingine unajiambia sema, I say Pastor Mtalemwa unajua.
Unajua Pastor Mtalemwa wewe handsome sana, Mungu alikupendelea. Lakini nikijua kwamba sio kwa handsome huo kwamba unatokea, kwamba wakati mwingine nishakaitwa vitu vingi, majina mengi, ninajua kabisa handsome huo haupatikani bila Yesu. Yesu Kristo ndiye anayenipaka mafuta na kunifanya jinsi nilivyo. Kwa hiyo najikubali, maana nishakatukanwa sana. Mwangalie pua, mwangalie macho yake yalivyokaa, mwangalie mashavu, mwangalie shingo. Huku duniani wapo watu wengi wa kucriticize mambo hali yako. Wapo watu wengi wa kukupinga. Yaani mwingine unaweza ukawa mrefu sana akamwambia mwangalie alivyo mrefu utafikiri nguzo ya umeme. Unaweza ukawa mfupi unaweza mwangalia alivyo mfupi utafikiri birika la kahawa ama kikombe cha kahawa. Yaani hakuna wakati ambapo utafiti katika mawazo ya watu wote. Wewe peke yako ndio unaoweza kujifiti. Yaani unaweza ukafiti kwako wewe, sio kufiti katika mawazo ya watu wengine. Yaani ufanye hata usipopigiwa makofi, endelea kufanya unachokifanya, ijapokuwa unaona kabisa kwamba moyoni mwangu hichi ndicho Mungu alichoniumbia kufanya, kukifanya. Jikubali wewe kwanza. Yaani kuwa fani wako kwanza kabla hujapata wale fans, kama hujapata wale marafiki wa kukusapoti, wewe jisapoti wewe kwanza. Nakumbuka mhubiri mmoja hapa Tanzania alisema kwamba walianzisha mradi yeye na mke wake wa kukaanga mandazi. Ikafika mahali fulani mwanamke anapika mandazi, mwanaume ndiye anapeleka mandazi sokoni. Akifika sokoni akaona watu hawajaja kununua, anachukua 100 mfukoni, ananunua kwanza mandazi mawili, kipindi hicho ni 50 50. Ananunua mandazi mawili kwanza, anayala mbele za watu, hapo anakuwa anayasifu, anambia, da, I say haya mandazi aliyepika, I say huyu mtu ni mtu wa hatari sana. Wakati ameyaleta yeye mwenyewe na anajua aliyepika ni mke wake, lakini ananunua kwanza, anakula, anayasifia yale mandazi. Baadaye anaona watu wanaanza, hivi hayo mandazi ni shilingi ngapi? Anasema, bwana ni 50 tu, ni 50 tu. Kwa hiyo unakuta walikuta watu wanaanza kununua. Kwa nini? Alianza kujisupport yeye kwanza. Alianza kuyapigia debe yeye kwanza. Kwa hiyo ninafikiri hata wazazi wetu mara kwa mara wamekuwa wakitupongeza katika vipawa ambavyo hata vingine hatuna, lakini mzazi mwema anamtia moyo mtoto wake kwamba aisee, naona unafanya vizuri. Aisee, kwa kweli mtoto wangu ana akili sana. Mtoto wangu mimi nafikiri mtoto wangu atakuja kuwa mtu mkubwa sana. Kwa hiyo na sisi wenyewe sasa, sisi ni zaidi ambaye sisi ndo wenye hizo nafsi, tunatakiwa kujikubali kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usijichukie wewe, usijichukie wewe. Wanaokuchukia ni wengi na wanaokudharau ni wengi, kwa sababu labda ya kipato, kwa sababu labda ya elimu, kwa sababu labda ya maisha yako jinsi yalivyo, kwa sababu labda ya sura yako ilivyo. Uambie hii sura ni ya kwangu peke yangu, huku duniani hakuna mtu mwenye sura kama ya kwangu. Ndio maana hata fingerprint ya kwako, hii dole gumba ya kwako, alama ya vidole haifanani na mtu yeyote duniani. Hata wakizaliwa watu matrillions na matrillions, haitatokea mtu anayefanana na wewe kabisa. Jikubali wewe kwanza. Kwa hiyo usije ukaumia kwamba unajua jamani, nimefanya hili na sijaona mtu yeyote ambaye ananikubali. Sioni kama kuna mtu yeyote ambaye anaonyesha kwamba kweli nimefanya vizuri. Hapana, hauhitaji hilo. Kuna wengine ukifanya vizuri ndio hawakusifia hata kidogo. Unajua huko duniani ukitaka kuishi kwa kusifiwa, eti mpaka nikifanya kitu fulani mpaka watu nione wananisifia wamenikubali. Kuna watu wengine ukifanya vizuri ndipo hawakusifii hata kidogo. Sema, huyu jamaa anajisikia tu mimi amefanya tu, lakini mimi kasema ngoja nimnyamazie tu, sio ni chochote hapo, sio ni chochote. Lakini moyo wake unajua kabisa umetoboa, umepasua. Darasani unafanya vizuri, umepata marks nzuri, mpaka mwalimu amesema aisee, huyu mtu ninaona yuko vizuri. Wanafunzi wenzako hawakupigii makofi hata kidogo. Kwa hiyo usije ukasubiri kwamba approval za watu, yani kuthibitishwa na watu katika kile unachokifanya. No, no, no. For me, your approval or disapproval means nothing to me. Means nothing to me. If you approve me, if you disapprove me, I will continue doing what God has told me to do. Kwa sababu Mungu amenipa nguvu. Umenithibitisha kwamba nimefanya vema, umenishangilia, hujanishangilia. Nitadumu kufanya kile ambacho Mungu amenipa kukifanya. Na baada ya kuwa umejikubali wewe mwenyewe, ndipo watu wanakuja wanakukubali zaidi. Ndipo watu wanapokuja wanaanza kuja baada ya kuona umefika sehemu ambayo Mungu amekupa kufika. Huku duniani kuna watu wanasubiri ukate tamaa, lakini usipokata tamaa, Mungu anaendelea kukuongeza kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Anakupa kupasua bahari moja kwenda bahari nyingine. Kwa hiyo hata Daudi amekutana na hizo habari.
Siku anakwenda kupambana na Goliati, kaka zake ndio waliokuwa wa kwanza. Yule kaka yake mkubwa Eliabu ndiye alianza kusema, tunajua kiburi chako wewe, umekuja kuvitazama vita. Yaani anaamua tu kumvamia vamia tu, asijue kwamba baba yake ndiye aliyemtuma awaletee chakula, lakini anamvamia moja kwa moja kwamba nimekujua umetoka tu huko porini umekuja kutazama vita hapa. Daudi akamwambia, je, si jambo kubwa hili kwamba Mfilisti anatukana majeshi ya Bwana na ninyi mko hapa, ninyi ambao mna vyeo vikubwa, nyie masajenti jeshini, nyie ambao ni makomando wa Sauli, hakuna mtu wa kutoka hata mmoja. Akasema sasa ngoja mimi ambaye sijawahi kwenda chuo cha jeshi chochote wala upolisi wala mgambo, sijawahi kwenda. Mimi vita yangu nimefundishwa na Mungu, naingia hivyo hivyo kavukavu. Mzee, kaka, hizi habari za kudharauliana hizo ni nyumbani. Sasa hivi tuko kwenye kazi. Sasa hivi tumekuja kwenye battleground, tuko kwenye uwanja wa vita. Ninafanya kile ambacho Mungu ananisemesha. Maanake Daudi anatambua mimi mafuta nilionayo sio ya kwenu, mimi naenda kupigana na huyu mtu. Alienda pale akapigana na Goliati, Daudi akaandika historia. Usisubiri watu eti wakusapoti. Hivi Daudi angetegemea kwamba watu wote waseme, amekuja Daudi huyo huyo, Daudi atatukomboa na Goliati. Angeweza kupigana na Goliati? Angesubiri sana, hakungetokea mtu hata mmoja wa kusema Daudi tunaona unaweza, Daudi tunaona unaweza. Sauli mwenyewe alimwambia, yaani wewe bado ni kijana mdogo. Huyu Mfilisti Goliati amepigana vita tangu akiwa mtoto mpaka sasa. Angalia urefu wake, angalia mkuki wake kama fumo la mfumaji. Angalia kichwa cha mkuki wake ni shekeli maelfu na maelfu. Unaenda kupigana na huyu mtu hutamweza. Yaani hakuna hata mtu mmoja aliyeweza kujua kwamba kuna uwezo ndani ya Daudi. Mungu anajua uwezo ulioko ndani yako, na wewe unatakiwa ujue uwezo ulioko ndani yako. Simama. Kama ni biashara, simama ufanye kwa kujiamini. Kama ni maeneo fulani kwenda kutafuta kazi, nenda katafute kwa kujiamini. Usije ukashirikisha watu mambo yako kwamba unajua sasa ninataka kwenda kuomba kazi Umoja wa Mataifa, sijui kama watanikubali. Ndipo utakutana na vikwazo vya aina yake. Usianze kumwambia watu kwamba ninataka kwenda sehemu fulani kufanya jambo fulani, sijui itakuwaje. Hapana, nenda kamwambie Mungu, Mungu wangu, ninajua umeniumba kwa jinsi ya ajabu. Inawezekana mambo yanayowashinda watu wengine mimi ninayaweza. Ninaomba uende pamoja na mimi kwa sababu imani yangu ni kwamba utaniwezesha. Nenda kaombe kazi Umoja wa Mataifa, utapata. Nenda kafanye biashara fulani, nenda kafanye miradi fulani, hata ambayo imeshinda watu, utapata. Kwa nini? Imani yako ni tofauti na ya rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijilinganishe na watu wengine katika maisha ya kwako. Jikubali jinsi ulivyo. Na hakuna mtu anayeufahamu moyo wako kuliko Mungu wako na wewe, alafu na malaika uliowekewa. Hakuna mtu anayefahamu moyo wako kuliko wewe unavyofahamu na Mungu wako anavyofahamu. Kuna watu wengine wanajitia kukufahamu fahamu na kutaka kukudiscount na kukushusha hadhi na kukuonesha kwamba kukuonesha jinsi ulivyo dhaifu. Yaani sawa sawa na kwamba wanaishi kwenye moyo wako na kujua wewe unafikiri nini. Kwa hiyo ujikubali wewe kwanza, na utaona milango katika maisha yako ikifunguka mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Unaweza ukataka kwenda kuomba kazi ya utangazaji wakati una kigugumizi, watu wakasema, unajua wewe una kigugumizi, unawezaje kuwa mtangazaji mzuri? Nakumbuka ushuhuda mmoja wa mtu mmoja yuko Amerika, anaitwa Steve Harvey. Na angaliaga movie zake nyingi sana kwa sababu kuna vitu fulani anashauri kuhusiana na mambo ya ndoa na mahusiano. Yeye alikuwa na kigugumizi darasani, wakati akiwa kijana mdogo darasani, mwalimu aliwauliza akamwambia kila mmoja aandike kwenye karatasi aniandikie anataka kuwa nani atakapokuwa mkubwa. Kila mmoja aniandikie anapotaka atakapokuwa mkubwa atakuwa nani. Wengine wakaandika mimi nataka kuwa mchezaji wa mpira, mwingine akaandika mimi nataka kuwa mfanyabiashara, mwingine akaandika mimi nataka kuwa rubani. Yeye akaandika mimi nataka kuonekana kwenye TV. Nikiwa mkubwa nataka kuonekana kwenye TV. Basi yule mwalimu akazishika karatasi za wanafunzi akawa anazipitia, anazipitia, anazipitia. Wengine anawashangilia, huyu mtoto ana akili, huyu mtoto ana akili. Ameandika anataka kuwa rubani, ameandika anataka kuwa engineer, ameandika anataka kuwa mwandishi wa habari. Alipofika kwenye karatasi ya Steve Harvey, Akasoma Steve Harvey ameandika, mimi nataka kuonekana kwenye TV, nataka kuonekana kwenye TV, maana yake kuwa mzungumzaji wa kwenye TV. Yule mama akamwita akasema, njoo hapa wewe. Akamwambia, wewe umeandika nini hichi? Yule akamwambia, nataka kuonekana kwenye TV. Akamwambia, kwenye familia yako kuna mtu aliyewahi kuonekana kwenye TV? Steve Harvey akamwambia, hapana. Kuna hapa shuleni kuna mwalimu yeyote uliyeshamuona kwenye TV? Hapana. Wanafunzi wenzako wanaosoma nao uliwahi kuona kwenye TV? Hapana. Kwenye mtaa wenu unakokaa huko kuna mtu uliwahi kumuona kwenye TV? Akasema hapana, sijawahi. Akasema wewe na haya mawazo umeyapata wapi kwamba unaweza kuonekana kwenye TV? Akamwambia ni kwa sababu moyo wangu unafikiri hivyo na mimi natamani iwe hivyo. Akamwambia angalia kwanza una kigugumizi. Angalia kwanza lina kigugumizi alafu linajitia eti linaweza kuwa mtangazaji. Wewe ni mpuuzi sana. Akamtukana, akamwambia toka hapa, na kikaratasi chake akakishika akasema nitawatumia wazazi wako. Basi yule mtoto akaonewa kwa staili hiyo. Na mimi nasema ni uonevu. Basi akaandika barua kwa wazazi wake, akaweka na ile karatasi akawatumia wazazi wake nyumbani. Akawaambia, angalieni mtoto wenu, nimewaambia waandike kila mmoja anavyotaka kuwa huko baadaye. Akasema yeye ameandika eti anataka kuonekana kwenye TV. Muonyeni sana huyu mtoto wenu, anaonekana akili zake hazijakaa vizuri. Basi akafika, mama alikuwa wa kwanza kushika ile barua, akaandika kitu ambacho Steve Harvey amejibu. Akamuita akamwambia, wewe umefanya vitu gani shuleni mpaka unakwaza walimu, na wewe unavyoviandika hivi unaona nini? Uliwahi kutuona sisi wazazi wako kwenye TV? Steve Harvey akasema hapana. Uliwahi kusikia hapa mtaani kwetu kuna mtu yuko kwenye TV? Akasema hapana. Akamwambia, akamuuliza maswali mengi ambayo kweli Steve Harvey alikuwa anaona haijawahi kutokea. Akatafuta kiboko, akamchapa viboko, akasubiri baba yake. Baba yake alipoingia usiku, alikuja kutoka kazini, akamwambia Steve, mama akamwambia, mwanao angalia kitu alichokifanya shuleni, nimeshamchapa, inawezekana na mimi naomba hata wewe pia utoe adhabu ya kwako. Baba yake akasema naomba unipe barua. Akaleta barua akaisoma, akakuta na kikaratasi Steve Harvey, yule kijana Steve Harvey ameandika nataka kuonekana kwenye TV. Baba yake akamwambia, kosa lake ni nini huyu kijana? Huyu mwanangu kosa lake ni nini? Mama yake akasema sio wewe uone upuuzi wa mtoto wako. Akapiga simu kwa mwalimu, mwanangu alikuwa na kosa gani? Hili ndio kosa ulioniandikia. Huyu akamwambia ni kosa kubwa, huyu mtu muelekeze vizuri awe na akili nzuri, maana humu darasani tunaona kama zuzu fulani. Basi baba yake ninasema Mungu alikuwa ndani ya yule baba. Akamuita kijana peke yake chumbani, akamwambia mwanangu, hichi kitu ulichokiandika kwamba unataka kuonekana kwenye TV siku ukiwa mkubwa, sioni kosa lolote, sioni tatizo lolote, ila nakuomba ufanye kitu kimoja. Hii karatasi yako hii, nenda kaichukue kaiweke kwenye kabati yako ya nguo, kwenye mlango wa kabati yako ya nguo. Chukua na hii gundi. Akampa gundi, akaenda akaigundisha kwenye kabati lake la nguo kwenye mlango. Akasema kila siku unapoamka kuvaa kwenda shuleni, unapotaka kwenda mjini, unapotaka kulala, uangalie hiyo karatasi, usisahau maisha yako yote. Basi yule baba baadaye alifariki. Steve Harvey Mungu akamsaidia, alikwenda akaanza kufanya sinema za uigizaji. Baadaye akawa mwigizaji mkubwa sana mwenye kuchukua tuzo nyingi kule Marekani. Sasa hivi ni mtu mwenye TV show yake kubwa, anagusa watu, anagusa ulimwengu, ni tajiri, ni bilionea, ni mtu mwenye pesa zake, ni mtu mwenye uwezo wake. Baadaye alipoanza kuonekana kwenye TV na akafanikiwa, alienda akanunua bonge la MTV mflati mkubwa wenye nchi za mwisho, akampelekea yule mwalimu wake aliyemtukana kwamba una kigugumizi, una nini na huwezi kuonekana kwenye TV. Akampa ile TV. Steve Harvey hakuna cha kigugumizi, kwa sababu alishaweka hiyo ndoto kwamba nataka kuonekana kwenye TV hata kama nina kigugumizi. Mungu akakiondoa kile kigugumizi, kwa sababu alimwambia Yeremia, huyo Mungu akamwambia Yeremia, unaona nini? Yeremia akamwambia mimi naona fimbo ya mlozi. Mungu akamwambia umeona vema Yeremia, kwa maana ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Nikiongea mimi, kumbe mimi nikiongea au ukiongea wewe kwa kumaanisha na kwa imani, Mungu ameongea hilo neno analiangalia apate kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikwambie, tunakoelekea siku zinakuja. Pastor Eric Mtalemwa, Pastor Eric Mtalemwa, tunakoelekea. Na mimi nijitabirie tena mbele zako, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba iandike njozi yako ipate kuwa wazi kwenye vibao, kila asomaye ajue. Katika Habakuki imeandikwa hivyo. Mimi nitakuwa na television kubwa duniani, kubwa, ambapo kila mtumishi huku duniani Angetamani angalau apate dakika moja hata ya kujitambulisha jina lake tu ili watu wapate kumwona. Siku zinakuja, hatutakufa bali tutaishi, nasi tutazimulia matendo makuu ya Mungu. Tunaposema imekuwa, tunaposema imekuwa, jikubali wewe kwanza. Tunaposema imekuwa, si unakumbuka Yesu Kristo alipoulaani mtini? Ule mtini alipotafuta matunda yake asikute tunda, aliulaani jioni. Alipoulaani ule mtini akasema, tangu sasa mtu asile matunda juu ya wewe mtini. Ule mtini haukukauka, ulibaki kuwa mbichi. Wanafunzi walisema, huyu Bwana Yesu inakuwaje? Mbona amesema kitu hatujaona chochote kilichokuwa? Haujang'oka kutoka, tunaona mambo yako vile vile. Yesu Kristo aliwaacha. Lakini asubuhi walipokuja kupita, wakakuta mtini umekauka kama vile ulipigwa na radi tangu miaka 1000 iliyopita, kama wakupasua kuni. Kwa hiyo jikubali wewe kwanza. Usitake kujikubali eti kwa sababu umeshapata pesa au kwa sababu umeshanunua gari, eti ujikubali eti kwa sababu umeshatoka kwenye upangaji, eti ujikubali eti kwa sababu labda umeshapata PhD ama una degree ama una masters. Hapana, jikubali hivyo hivyo jinsi ulivyo. Mtaji wako mkubwa ni Yesu Kristo aliyoko ndani yako, alafu ni kwamba bado unapumua, una pumzi ya uhai. Lolote linaweza kutokea ukiomba. Anything can happen at any time if you believe in God and if you believe in yourself. Believe in your gifts. Amini katika zawadi, katika vipawa ambavyo Mungu alikupa. Amini katika nafasi uliyopewa. Amini katika neema ambayo Mungu alikupa. Hata kuzaliwa nchi ya Tanzania ambapo hauwezi ukakimbia kimbia kwa sababu ya mabomu na milio ya risasi. Hata kwa kuwepo katika familia uliopo. Hata kwa kuwepo kwenye nchi ambayo haina ukabila wa kugombana makabila kwa makabila. Hata kuwepo kwenye nchi ambayo haina udini wa watu kujifunga mabomu na kulipuana kwenye mabasi na kwenye ndege na kwenye kumbi za starehe na maeneo mbalimbali na makanisani. Mshukuru Mungu, tumia ulichonacho, simama twende. Tumia ulichonacho, simama twende. Kesho yako inakuja iliyo njema. Acha watu wanaokutukana. Acha watu wanaosema huyu naye atatuambia nini? Atatuambia nini huyu? Naomba nikwambie, kuna siku inakuja utaheshimika. Mazingira uliopo wamekuzoea sana, wamekuzoea. Si unajua hata Yesu Kristo anasema nabii haheshimiki kwenye mazingira ya kwake, haheshimiki nyumbani kwake. Wewe hapo ulipo unaweza ukawa unadharauliwa kwa sababu watu wamekuzoea zoea tu, wanakuona kwamba hakuna kitu kipya kinaweza kikatoka ndani yako. Ikiwezekana hata ama maeneo fulani hayo, nenda kajitafute sehemu fulani. Huko huko Bwana atakufanya kuwa taifa kubwa kwa jina la Yesu. Na Mungu akusaidie, Mungu akuongoze, usiogope, Bwana yu nawe. Wewe ndiye shujaa unayetegemewa ili upate kuleta matokeo, na unategemewa sana, unasubiriwa na watu maelfu, unasubiriwa na watu makumi elfu, unasubiriwa na mafanikio yako yako mbele yako. Usije ukakata tamaa ukajizuru nafsi yako au ukakatisha maisha yako mapema, ama ukaruhusu watu wayaingilie maisha yako wakuharibie future yako. Kuna kesho yako ya furaha. Usikubali tatizo lako likufanya ukae na huzuni na kuomboleza. Simama. Ukikosa chakula leo, kubali ushinde njaa, useme Bwana, huo ndio mfungo wangu nimefunga. Kilio na huzuni na maombolezo zinaweza kudumu kwa usiku mzima, lakini asubuhi ikishafika, asubuhi ikishatokea, furaha inakuja na kicheko kisichokuwa na kifani. Na ninaamini kabisa kwamba kuna kitu umekipokea. Bwana Yesu Kristo akubariki sana. Ikiwa unahitaji kuendelea kusapoti huduma ya Pastor Eric Mtalemwa, basi mawasiliano yangu ni 0766 0131 59. Bwana akubariki sana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Nakupenda. Ubarikiwe na Bwana Yesu.